Kwa hiyo hapa nakaa hadi saa ngapi? Wewe unahitaji kula. Pesa kula unatoa wapi? Alafu mbona unakuwa na akili za kisabengo sana wewe mwanamke?
Wale si wanakujaza ujinga, wale wenzako wanakujaza ujinga. Sasa leo hutoki humo ndani. Yaani leo unakaa humo ndani, utakunya humo, utakojoa humo. Hautoki uende sehemu yoyote. Kuhusu swala la kula usijali, mimi nitakula hata udongo. Unijui, unaleta mambo ya ajabu, unajizima data eh.
Nyinyi mnatoka na risiti kumbe? Na risiti sizioni humu. Sawa, atanieleza risiti anatoaga wapi. Sasa cha kufanya kwanza, pole, lakini tumelimaliza kwa sababu ni jambo ambalo yeye anapatikana hewani sasa hivi.
Yule jamaa akiwa kwake simu hapokei na hoga hapatikani.
Yaani mlichokifanya nyinyi na mnachokitengeneza, ndio maana nimesema mapenzi waga yana nguvu sana kuliko kazi. Leo amewaonyesha kwamba hiyo kazi amechukua mwezi mzima na hela kashakula. Na sasa hivi hayupo, ameenda kuhudumia mapenzi. Sasa cha kufanya tunatakiwa moja kwa moja mimi na wewe twende nyumbani kwake mawili. Aidha alete pesa turudi na hela hapa tumkabidhi huyu dada. Au aje kumkabidhi huo mzigo na apige na rangi leo leo. Ah, tuondoke. Asitetee sisi habari. Yaani hela anakula hapo asemi kwenye kampuni kwamba hela hii imeliwa. Twende. Yes, habari yako.
Hazijaandikwa. Hivyo mbona una kielele sana wewe? Haya, sema shida yako.
Mumeo yupo?
Hayupo. Alafu sikia. Mambo ya kufuatana fuatana mimi sipendi, unajua eh? Hivyo unajua kama nakuchukia sana wewe?
Yaani ifike wakati basi na wewe uwe na akili tofauti na wengine. Yaani usipende kuwa na mdomo kama chuchunge. Au yule mtu ambaye amekosa adabu kiasi kwamba anashindwa kuheshimu maamuzi ya watu. Eh? Natamani siku moja nifike leba. Kipindi wewe wahudumu sasa wanaendelea kukupambania kutoa hicho kiumbe kutokana na ukali wa maneno uliokuwa nayo. Mbona unakosa adabu hata kwa watu usiowajua?
Alafu shemeji, sisi si kwamba tumekosea kuja hapa, ila mume wako kuna mzigo anatakiwa arudishe ofisini.
Mume wangu hayupo. Alafu wewe, mambo ya kufuatana fuatana mimi sipendi. Umesikia eh? Au unamtaka mume wangu nini wewe? Eh?
Mimi nikukumbushe tu kitu kimoja. Sifa kubwa ya mjamzito ni kutetea kiumbe chake kilichopo tumboni. Lakini naona sifa ubaya unaotaka kuendekeza ni ubaya mbaya sana ambao utanifanya nije leba, nije kukuchungulia. Nije kukuchungulia. Manina.
Nimewasikia. Nendeni, nendeni, nenda. Sitaki hata kukuona. Unanitia kichefuchefu tu hapa. Toka babu, umesimama usubiri nini? Nenda.
Lakini kuna muda kama utapata wasaa kwenda leba, niite nije kukuonyesha.
Hebu nenda, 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 nenda. Usiniongeleshe mimi. Mimi nakuchukia wewe. Kuharibiana siku tu.
Yaani unajua nini mpenzi wangu? Mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana. Inafika wakati mpaka najiuliza kwamba kwa nini upendo umehamia zaidi, hususani sasa hivi upo katika kiumbe changu ndo napenda sana. Mpende sana mwanangu. Hakikisha kila kitu unafanya kwa jitihada za huyu mwanangu. Mlee katika maadili mazuri, lakini pia mimi nahitaji kuwa baba bora, yule abaki kwa baba mlezi. Achana na yule mtu ambaye tayari ameingia katika msongo wa mawazo baada ya wewe kutengeneza kisilani. Una kisilani wewe? Yaani una kisilani mno. Yaani sawa. Jitahidi basi hata kupunguza yale matusi. Unanikosea, una nini, lakini yote najua kwa sababu ni upendo tu na kunijali zaidi. Nakupenda sana.
Najua unanipenda sana. Lakini mimi naogopa ukaribu wako na yule. Kwa sababu nahofia utakuja kumwambia siri yetu.
Ah, we acha hiyo. Mimi ni mtu mzima sana, alafu ni mtu ambaye naweza kucheza hii michezo. Hii mchezo unaitwa mchezo wa kuchezeana. Yaani yule atabaki kuwa fala, kuwa fala. Mimi ni mtiaji, yeye ni mleaji. Kwa hiyo mpe nafasi yake na heshima yake katika uleaji. Mimi mtiaji niwe pembeni, nitahudumia mimi. Na nakupenda sana wewe, napenda pia mbegu zangu ambazo zipo kwenye tumbo lako. Nakupenda sana jamani.
Mabwanga. Kumbe na huku nafika.
Mamae. Jambo. Hapa cha kufanya kwa sababu imeshatokea hakuna namna. Umeelewa?
Na kwa sababu limeshatokea ile, hebu jaribu kwenda kuzungumza naye kwa umakini mkubwa. Hakikisha anaingia na anarudi katika hali yake ya kawaida. Umenielewa?
Ngoja basi niende. Kama kuna kitakachoendelea basi nitakujulisha.
Talimbo. Wewe Talimbo.
Lakini
Kimya wewe changodoa. Sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Nenda kwa yule ambaye unaamini ni sahihi kwako na sio mimi. Shamba nini? Chukua jinga wako.
Sikiliza wewe dogo. Punguza dharau. Mimi ni kaka yako, sawa? Unamwona mkiwa jisali yako alikuwa nayo? Eh? Muda mwingine kikwambia mimi kitu, inabidi utii ninachokuambia, sawa? Hebu chukua begi ingiza ndani. Sofia, hebu ingia ndani.
Lakini siwezi kuvumilia kwa ujinga kama huo aliofanya.
Sikiliza, nishakuambia kuishi na wanawake kama hawa kuna shida kubwa sana. Utabadilisha wanawake kila siku, hauwezi kukaa na mwanamke aliyokuwa sahihi. Wewe, nifuate.
Yaani siamini kama ndio unaweza kufanya mambo kama haya. Hivi umri wako wewe ni wa kugonganisha wanaume kiasi hicho?
Wewe na hebu mengine yakupitege kidogo basi. Mbona yako mengi tu? Ushawahi kusikia kuna mtu anakuzungumzia? Umetembea karibu na madereva wote hapa mtaani. Ushawahi kusikia kuna mtu anakusumbua? Hebu achana na mimi basi.
Umri wangu mimi unahitaji kila saizi, kwa sababu unajua kila aina ya jando. Tuyaache haya. Mabwanga kanituma kwako, kaniambia usivunje ndoa yako wewe mwenyewe. Yeye bado anatafuta. Ulota, huyo bosi wenu mfupi nimemkuta.
Hapana yule. Punguza dharau. Yule hapa ndo bosi. Usituambukize kiburi chako tukashindwa kupata ugali hapa.
Hivi Kama bosi anafanya ujinga kwa vijana wake wenyewe, anaweza kuwa bosi au mjinga mmoja tu. Alichofanya kwa ndugu yenu Talimbo ni ujinga au anapandikizaje mbegu alafu anaruhusu mtu mwingine ailee?
Hivi umemwelewa alichokiongea yule? Ndio maana hapa kazini naona mapicha picha tu.
Yaani mabosi wa siku hizi ukiona nakutuma mbali, tena safari za mbali, jua huku nyuma mkeo analiwa. Tena analiwa haswa.
Mkuu, kaida msongo wa mawazo na tabia ya kuzeesha na mwili kukosa afya yenye muonekano.
Najua hakuna kitu kinaumiza kama kumtamkia mtu bye bye. Na ni mtu ambaye tayari ulijenga naye maisha, tayari ulikuwa katika mlolongo mzuri wa kusonga naye mbele mpaka mwisho wa uzee wako. Lakini leo mimi nimeenda kumharibia Talimbo, mtu ambayo alishapanga naye mlolongo mzuri wa kufika naye uzeeni. Mimi nimeenda kuharibu mfumo mzima, na hii yote kutokana na tamaa zangu tu za kimwili. Kwani alikuja leo hapa?
Bado hajaja.
Sawa, na hili geti.
Ili geti tunalimalizia tu alafu baadaye mwenyewe anakuja.
Mabwanga, siku zote ngamia haelemei na nundu yake. Hilo lako.
Wewe. Huyu akimaliza jioni hela yake mpe asionekane kazini. Anaenda kula jeuri.
Sikiliza ndugu yangu, ujio huu ni wako wewe. Tumekuja hapa kwa ajili ya matatizo ya ndugu yangu. Yeye na mkewe maelewano hakuna kabisa. Kinachofuata sasa hivi tuna mpango kuchukua yule mwanamke kumleta kwako.
Yaani mimi kosa langu nini hapo?
Kwa hapo kosa ulijui kosa ulilofanya?
Yaani mimi nilitakiwa mnishukuru kwa wema nilioufanya kumchukua mpenzi wake na kumtia mimba, alafu yeye akawa ni akawa mleaji. Huo ni wema. Kwa sababu wapo watu wanahitaji mtoto hadi leo angalau kusingiziwa na wanakosa kumsingizia. Mimi nimewekeza mimba kwa huyu. Alichotakiwa kukifanya ni kuhakikisha ile mimba anailea kimya kimya. Hakuna mtu yeyote ambaye angefahamu kama ile mimba sio ya kwake. Mimi ni mtiaji, huyu mleaji. Tatizo liko wapi hapo? Tena uzuri zaidi, mimi huyu ni bosi wake. Kwa hiyo ilitakiwa kufanya kwamba ninachohudumia na muhudumia na yeye.
Ndugu yangu, hizo unazoleta ni dharau kubwa sana.
Hakuna kosa.
Kosa naona hamna hapo.
Hivyo unajisikia unachokiongea lakini wewe. Kwa hiyo na mimi fala, si ndio eh?
Hebu tulia, tulia hapo.
Unasikia mimi fala, si ndio?
Sikiliza wewe. Wewe mimi nimekuajiri. Na maana ya kukuajiri maana yake ninaweza nikakutumia wewe pamoja na mke wako. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, wewe nimehakikisha mdogo wako aitwe baba mwaka huu wewe. Na kwa pia huyu ataitwa baba mwaka huu kwa nguvu zangu mimi. Yes, hawezi kutia. Mimi nimetia. Sasa kama ana nguvu ya kunipiga, anipige aliyakuwa mimi nimempiga mkewe. Na nimempiga vizuri sana kitandani kuliko yeye anataka kunipiga ngumi. Wewe ni binadamu wa aina gani unaokosa shukrani?
Kwa mtu ambaye amekufadhili akakufunika joo la ubaba. Tena hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama ile mimba ni yangu. Sawa? Ila nyinyi kutokana na akili zenu ndogo mtaenda kuvumisha. Hili jambo lilikuwa ni dogo. Narudia tena, lilikuwa jambo zuri mimi kutia nyinyi kulea. Kosa langu nini? Ni wapuuze. Kama kikao pumbavu.
Unaona dharau kama hizi?
Mdogo wangu sikiliza. Watu kama hao tutawarekebisha. Tuondoke. Tuondoke mdogo wangu.
Alafu yule sana anajifanya mjanja. Yaani yeye anajifanya mjanja, anakula mali za watu alafu anajifanya mjanja. Sasa mimi nitamuonyesha.
Sikiliza ndugu yangu. Hata kama ukilia haitasaidia kitu. Kinachotakiwa tutumie plan B. Namna ya kufanya ili kuweka historia mzuri watakayejifunza kupitia hili. Tunaelewana?
Kiongozi, leo nilitaka kuuawa nyumbani kwangu. Chupu chupu leo waniue. Unajua mjumbe, mimi imani yangu inaniambia kwamba unatakiwa kuishi vizuri sana leo. Kwa sababu hata kama kuna ubaya kesho yake, basi jitahidi kutengeneza mazingira ya leo yako.
Mzunguko ukiwa mkubwa, tutachelewa kuelewana. Bwana Mabwanga, kwani shida ni nini?
Umenena vyema. Mimi nimewekeza mbegu kwenye shamba la mtu pasipo idhini yake.
Sasa wewe ndio mkosaji na kushtaki unashtaki wewe. Huoni kuwa ni shida hiyo?
Samani, kwani nyinyi serikali hakuna kipengele chochote ambacho kinamruhusu mtuhumiwa kuja kuwahi yeye kushtaki kabla ya yeye mhusika?
Ipo.
Haya, mfungulie mashtaka. Mimi nikitaka kuuawa na mbegu nimeatika kwenye shamba lake. Fungua mashtaka haraka. Yangu.
Sasa sikiliza. Yesu anajifanya anajua kufunika. Kufunua hawezi. Sisi tutamfundisha. Kama anajua huku, sisi tunajua kule. Mbwa mkubwa sana yule. Katika maisha haya, mwaka huu tutamfundisha jinsi gani ya kuishi na ulimwengu huu.
Naomba shati ya Mabwanga watu kuvua muda si mrefu. Nahitaji jasho lake ambalo halijakauka.
Wewe jeshi la bosi la kazi gani?
Wewe acha kufuatilia fuatilia vya kubwa wewe. Lete jasho sisi tukamalize kazi.
Yeye hapa hajaja. Na hata akija siku hizi sio mkaaji sana.
Habari yako?
Njema, sijui zotokako.
Ah, njema kiasi.
Alikuja Tarimbo hapa na alikuwa anataka jasho lako kupitia shati ulikuwa umevaa.
Jasho langu yeye la nini?
Hajasema, lakini kutoka na muonekano alikuja nao tofauti kabisa.
Huyu amezamilia kuua. Huyu amezamilia kuua. Sasa wewe huyu ndugu yako ananitafuta nini mimi? Eh? Ana shida gani na mimi? Unajua anachokitafuta nilichokiona kwa undani, anahitaji nimfanyie kitu kibaya nilichomfanyia mke wake. Yaani kitu nilichomfanyia mke wake anahitaji nimfanyie yeye, jambo ambalo mimi sikulitaka hilo. Yeye ananitafuta nini mimi?
Mimi naona bosi, mngekaa mkamaliza wenyewe.
Nani? Yaani nikae naye yule mtoto mdogo nimemwajiri mwenyewe hapo, bado nikae naye eti nimuite nimbembeleze. Si mimi naenda mimi. Hiyo haivumiliki hiyo baba. Hiyo haivumiliki hiyo.
Mabwanga, mimi ushauri wangu wa mwisho kwako, kama unaamini hii mimba ni ya kwako, mlee mwanao. Usitafute huruma pindi wewe ndio chanzo wa haya yote.
Unajua bwana mjumbe, mimi sitafuti huruma kwa mtu yoyote. Umeelewa? Ila nilichojifunza kwenye haya maisha ni kitu kimoja tu, kwamba kiumbe chochote ambacho ukikikata kikatoa damu kisha kikafa, basi unatakiwa kukizika mapema sana.
Una maana gani?
Vizuri. Naamini unahitaji kujua. Yaani nilichomaanisha ni kwamba kiumbe chochote ambacho ukikikata kikatoa damu kisha kikafa, basi kinatakiwa kizikwe haraka sana, kwa sababu kitaathiri majirani, kisha mimi ndio nitaonekana mkorofi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kitu ambacho natakiwa kukifahamu, pale mtaani watu wote wanajua mimi ndio nakupendelea wewe.
Hiyo ndoa. Swala la mimi hata kunipendelea, wao wanazungumza hiyo ndoa. Hapa inazungumza fedha, fedha. Fedha ndio inazungumza hapa. Wao kama wanaona wananipendelea, kwa nini wao watoe fedha zao wakakupa wewe? Wewe unaweza ukaishi hivi kwa kutegemea serikali wako mtaa? Sisi ndio tunajua namna ya kuinjinia wewe ukaishi. Wao walishawahi kutoa hata senti 5 kukupa wewe. Sasa nasemaje? Mimi sitaki huruma yako kwanza sasa hivi. Sitaki huruma ya majirani na sitaki huruma ya kiumbe chochote. Hii namaliza mimi mwenyewe injinia, namaliza mamae.
Hivi kwa nini watu wananchi wasifanye maandamano tukamtoa huyu jamaa huyu? Maana hata mimi mwenyewe nimeshachoka.
Unafuata nini hapa wewe? Unajua unachokitafuta. Unipeleke jela, si ndio?
Mimi sijaja kwa shari hapa na sijaja kwa ubaya wa aina yoyote ile, isipokuwa nimekuja kujihakikishia leo mumeamua kuvaa umbo la ubaya juu yangu. Sasa niwakumbushe tu kitu kimoja, eh? Utoto ukizidi sana mwishoni ni kuchokozana. Tunaelewana? Hiko mnachokifanya ni kitu kizuri sana kwa jamii nyingine, lakini pia mtasababisha baadhi ya watu kuwaingiza katika matatizo ya kivita hali ya kuwa hawahusiki.
Wewe unisikilize. Lengo ni kutokomeza tabia mbovu za mabosi wajinga kama wewe.
Ah, mumeamua vizuri. Tena mumeamua vizuri kana kwamba akili zenu ndivyo zinavyowatuma. Sasa na mimi nahitaji kuwakumbusha katika hilo. Ni kwamba ni vizuri sana. Ni vizuri sana kumjaribu mtu hali ya kuwa hamumjui tabia zake. Ni jambo zuri sana. Lakini sasa ndugu zangu, kama atatokea mtu yoyote akawauliza kwa hicho mnachokifanya, akatokea yoyote manina akahoji hiki mnachokifanya, baadhi ya majirani wakauliza hii ni ngoma gani, mnatakiwa kuwajibu ngoma hii itachezwa na baba zenu tu na sio mama zenu. Mamae.
Sikiliza, yule asikutishe. Yule anatakiwa apigwe kimbola kimoja kitakatifu, Kinaitwa kaa kwa kutulia. Lofa yule.
Halo? Mama, huo mzigo mimi umeshanishinda, ndio maana nimeamua kurudisha kwenu kabisa. Yaani mimi sawa, mimi sina kukusikiza tena kwa zaidi ya hayo. Mimi nimeshindwa, ndio maana nimeamua kumtimua kwangu. Sitaki kuishi naye mimi yule mwanamke tena. Yeye kaamua kutembea na yule mtu mfupi, mimi nimetulia. Nimeamua yeye nirudishe mzigo kwenu ili kama nyie mtaweza, mkishinda kuishi nao mzigo, mrudishe kwa yule mtu mfupi, mimi siwezi.
Mwana nsoko pindendukana kila ngondana ndendukana pe kila ngutenda ndenguna tukana ne oh jamani nguna tukana jijua mwana jua sila kindu nguna tendaje ila kapinga nene ije jula kapinga ndenguna tukanwa mwambuje mwanikawa mwasanamu mwakakonje mwamalitina mwanikawa chonde chonde mwa Antoni wewe ule mwana je mmekumulika kunakumulika kwe kuno kunapata tabu. Yani jitenda sindu sa faida wamanganyanjiwa ni pinga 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 kabisa wakapingaga ndekuna kwa lugulilanga cheneche ndikosea wa penepa jitende nei wala wa igala ndekuna kwa juganga chonde chonde maoka gangu mamaoka gangu kundipo popowe pala ndekuna kwa juganga chonde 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 jone mwanaju mwanaju ndekuna pingawe libelu jone mwanaju hata meonga wanalolepe yani ngunalo wanalolepe wanalolepe bai wanalolepe wanalolepe sususi na waneno papaya pe wanalolepe ndekuna kwa juganga mwanaju sindumbula mwana jone bensoko neipe likosa lyangu nilekwa kila shindu nenda kunakosea ndikagale kunakosea nakwajuganga penepa penepa pamaoka gowe lejula mwana jula tendanje sindu sakumfundisha tabia awe na tabia ya mbone fanyanje sindu awe libelu kanga kalola litaila kanga buli chema mwema nganyanji mwakombela benega ngane namuona gaji we mwana we mwana we mwana we mwana we mtoto umenitukana faida yako mtoto unanitukana mtoto we bwenegu bwenegu jeneyu jende moja kwa moja mpaka walipo jineju mwanajo nitaka pepo bajoju la mwana yule wa wanalole tulole tulole mwanikawa tendaje shindu mwanaga puji bai nomalie.
Karibuni sana kwa China Marangi Furniture. Njoo ujipatie furniture original kabisa, bei nafuu unapata hapa. Lakini pia tuna fursa ya kujinyakulia furniture yoyote ile, utapata kwa shilingi 2000 tu. Yani sijakosea ujue.
Ni shilingi 2000 tu ya Kitanzania. Haya ni maajabu ndani ya China Marangi. Hakuna haja ya kuja na viambatanishi. Njoo wewe tu na shilingi 2000 yako, njoo ujipatie furniture mzuri na bora imara. E bwana wewe, tunapatikana Chamazi kwa Mkongo kupitia namba hii hapa, basi utatupata live bila chenga. Tunapatikana kwa namba hizi 0788 85 12 52. Nyote mnakaribishwa, lakini bila kusahau
Mimi ndio nimekuita hapa. Lengo na makusudio, jambo lilokutia hapa, nahitaji kufanya kikao na kuhitaji wewe na mtendaji pia atakuwepo. Nahitaji na yule kijana ambayo tayari ameshaingiwa na upofu.
Sasa wewe uone kama unanikosea hapo. Eh? Yaani swala la kikao cha watu tunaona, unamletaje kipofu? Kama sio ujinga ni nini? Kuna vitu vingine unatakiwa kwanza utumie busara na adabu.
Sawa, Bwana Mabwanga. Lakini ukumbuke kwamba huyo unaomsema ni kipofu, ana haki zake na yeye za kibinadamu. Pili, mimi hizi kauli ambazo unazozitumia ambazo zinaweza kwa kasi kwa watu si nzuri kuzitumia. Hebu wakati mwingine, hebu chukua busara zishike nafasi yake.
Hapana. Hapana. Yaani swala la mimi kunilazimisha nifanye na kipofu mjinga mmoja sitaki. Ule kipofu sio wa Mungu. Yale ni maamuzi ya wanadamu baada ya yeye kuwakosea wanadamu. Yesu alijifanya jeuri, watu wakamtia upofu. Na bado wakifanya masala watamtia. Umeelewa sijui? Sasa usinilazimishe mimi kukutana na mtu kipofu kipofu mjinga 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 mmoja sitaki. Alafu kingine, mimi unatakiwa uniite bosi na fedha. Hapa inazungumza fedha baba, fedha. Usiniite ita Mabwanga, maana nini? Ita bosi Mabwanga.
Ni sawa unayozungumza, lakini Bwana Mabwanga, mimi nilichokuitia hapa nimekuita kwa amani kabisa, wala sikuita katika jambo lingine lolote. Kikubwa ambacho nilichokuitia hapa ni jambo la kikao, si jambo lingine.
Saa ngapi?
Saa 9.
Usiniforce, unasikia? Usiniforce kama hivyo. Yaani usifanye saa 9 unanikolomea mimi kwenye hela. Mimi na hela naweza nisije pia. Hela hapa inazungumza haya, sema kawaida, usinifokee mimi wewe. Hapa inazungumza hela. Unanuka njaa, mwili mzima unanuka njaa. Saa ngapi?
Saa 9.
Usifoke, sema saa ngapi?
Saa 9 kamili.
Mamae, nakuja hapo. Utaki hela leo. Utakuja pale.
Mimi nishachoka. Yaani kila siku Mabwanga mimi ananisumbua. Nimepeleka geti pale, nimempa hela nitengenezee geti. Mpaka leo hajanipa geti langu na hela yangu kala, na hata kama nikutana naye pia ananijibu jeuri. Kwa hiyo maana nimekuja kwako hapo uweze kunisaidia mjumbe.
Kwa nini usiende ofisini kwake?
Hayupo, na hata sasa hivi nimetoka ofisini kwake.
Huyu bwana Mabwanga ametoka hapa muda si mrefu. Katika majambo hayo hayo tu ana kesi hapa mpaka zinaoza. Sasa mimi nasema hivi, sio shida kwa sababu jambo shalifikisha kwa mjumbe au kwenye serikali, mimi nitakusaidia na kufanya. Tutaongozana na wewe mguu kwa mguu mpaka ofisini kwake. Naamini kabisa geti yako atakupa. Wewe tangulia nyumbani, mimi nitakupitia hapa, utaenda. Umenielewa?
Sawa mjumbe, mimi nakuachia wewe, maana nishachoka. Kila siku maneno tu hayo hayo.
Haya. Hey, wewe kijana, mwambie tajiri yako namuhitaji haraka sana kwenye kikao. Maana anadharau sana. Amezoea sana kunitukana mimi. Sasa mwambie hivi, amekutana na serikali kuu, anakwenda kufungwa. Umeelewa? Mwambie ahudhurie kwenye kikao saa ngapi? Saa 9 haraka sana. Umeelewa vizuri? Haya, sawa.
Wameshafunga hawa, sio hawa. Mimi kila siku nikija na wakuta hawa hawa kina Mabwanga hawapo. Umeona kama nilivyokuambia mjumbe.
Sasa mimi nitaka nianze na wale kwanza. Lakini matatizo wale hawahusiki, haina shida. Sasa sikiza nikwambie. Kwa sababu leo nina kikao nayo bwana Mabwanga, yeye mtendaji pamoja na yule kijana ambayo alioingiwa na upofu. Sasa nasema hivi, cha kufanya wewe nenda nyumbani. Kesho njoo uchukue majibu yako haraka asubuhi. Sijui umenielewa vizuri?
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa.
Haya, haina shida. Mheshimiwa mtendaji, kwanza mimi nashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu nilikuja mpaka ofisini kawa sijakukuta. Kwa bahati nzuri mwenyekiti amenipa maelekezo kwamba umetoka. Hata hivyo ni kama tuliweza kuongea katika simu ya kwamba unaweza ni jambo kulifanyia hata nyumbani. Sasa labda tu uifahamu kitu kimoja tu. Katika matatizo yote unaona yanatokea, huyu bwana ndio chanzo. Kwa hiyo mwenyekiti, ndugu mtendaji, mimi hili jambo nimeshindwa. Kwa hiyo nikaona nije nikukabidhi wewe ili niweze kupata nguvu.
Sawa, mimi nimekuelewa sana mjumbe, na niseme tu huyu ni mtovu wa nidhamu, lakini pia watu kama hawa wasikuumize kichwa mjumbe. Unatakiwa wewe kama mjumbe ufuate sheria na taratibu zake. Sasa mtu kama huyu
Asinyoshe kidole. Mwambie asinyoshe kidole. Swala la utendaji mnakuja kunipa kazi na nao vipofu vipofu hapo. Ananinyoshaje kidole mimi? Ananijua vizuri. Mwambie vizuri.
Ongea na yule, ongea na mtendaji. Mimi tayari nimeshajivua na hili jambo. Ongea na mtendaji.
Huyu muulize huyu kakake chizi chizi huyo. Muulize huyo swala mke sio mimi. Mimi na au muulize kitanda. Unaniulizaje swala mke mimi? Uone matusi ya baba. Matusi hayo. Uwaulize hao ndugu au we aulize hao.
Sasa mheshimiwa, umeona jeuri zake jinsi zilivyo. Yaani tushamchoka hapa mtaani. Madam umefika, utamaliza yote.
Nilichokuitia hapa, tunataka kujua yuko wapi mke wa huyu, kwa sababu amepotea katika mazingira ambayo sisi hatuyaelewi, na kule kwao hayupo na hatujui yuko wapi. Wewe unapaswa utuambie mke wa huyu yuko wapi.
Sasa mtendaji, unaona kwa swala la mke wa Tarimbo kupotea wanalijua wenyewe hawa. Alafu isitoshe kama unataka kumfunga yule, ujue yule ndo bosi wetu.
Wewe chawa tu. Ushaelewa? Chawa huyo. Usilete mambo yako hapa.
Sisi sote tunaotuona hapa tunamtegemea yule. Yule ni bosi wetu. Hata huu mjumbe unamuona.
We.
Acha kabisa maneno yako hayo.
Sasa tuseme ukweli.
Kaa chini. Mpokee kijana wangu kwa sababu ya huu jamaa wako ambaye mgeni na muda wote unamkata, anakufa huyu. Muda wote. Usilete jeuri hapa. Wewe chawa, nyanyuka tuondoke. Wewe unafanya jeuri. Malizeni vikao vyenu wenyewe. Sisi hatupo. Hapo wewe baadaye uje kuchukua hela ya dagaa kama kawaida yako, ulishe familia. Sisi ndio tutawaweka chini hapa. Wewe unaleta basi mtendaji hapa. Twende.
Naomba mnisikilize ndugu zangu. Kwa kuwa hii swala lishafika kwangu, mimi naona limeshaisha. Na mjumbe, nahitaji baadaye mimi naye tuonane. Kuna jambo fulani tuliongea. Sio, umenielewa?
Yaani kiukweli sijui kama nitaweza kwenda kazini, maana umenichosha vya kutosha. Ninaamini umenipa kila kinachostahili kupewa na mwanadamu.
Kwa hiyo maana yake mlichokifanya nyinyi mnafunga ofisi au mniamini boss eh? Yaani mnafunga tu.
Sasa bosi unamjua tu akili zake huyu.
Piga simu. Funga funga mnafunga funga. Kwenu hapa. Kwa baba yenu.
Anakata simu.
Piga.
Anakata tena.
Ana maana gani? Yaani kukata ana maana gani? Piga ya mwisho.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yeye hapatikani kabisa.
Biashara yangu, pesa yangu, hela zangu, wafanyakazi washenzi.
Sasa hii amekaa amezima simu kabisa, hapatikani.
Kazima. Sasa sababu moyo kunikomoa. Sasa asubuhi ni leo muje na hela yangu na funguo zangu, wewe na yeye kazi hakuna. Pisha.
Yaani wala tuvurugi, huna anatuvuruga.
Ndongo ya aina wenu. Pisha hapo.
Piga sasa tu. Kuwa usina wasiwasi. Hawa wana shida, wana njaa, hasa hiki kifupi Mabwanga hichi. Hauwezi kuwa na wadogo zako au ndugu zako wakaikava nafasi ya wajinga. Wapo eh? Basi naomba nisaidie. Sawa eh? Mai, hawa wanadai mshahara, ila huu mshahara nitakula wewe kwa siku ya leo. Mshahara wao wote wakabidhi wewe, ila tu nikubalie kwamba wewe kila siku utakuwa unakuja.
Nitakuwa nakuja mara utanichukua.
Sawa eh? Kweli? Basi bwana. Haya, nitashukuru sana.
Yaani siku hizi mtandaoni huko mke wangu kuna vitu vingi vya uongo uongo uongo. Kama hii post. Yeye anasema anakopesha makabati, vitanda, magodoro, masofa kwa shilingi 2000. Ah. Huyu chini ya marangi muongo. Shilingi 2000. Basi mke wangu hapo moyo wangu.
Haki ya Mungu, kuna wengine ni waongo sana. Mimi ukichanganya huwa watapeliwa humu humu. Ila kuna wengine ni wa kweli.
Anavutia wateja.
Wanavutia wateja.
Au vipi tena?
Hii ni ajali. Chana. Mke wangu. Basi leo ngoja simu.
Naye.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Eti mtendaji. Unaona utendaji gani wewe? Unajifanya ile serikali umenisema vibaya sana pale. Nikakuangalia nikasema huyu dawa yake moja. Piga moja kimbola huyu atatulia. Wewe Kibilinginda. Wewe ni mtoto mdogo wa juzi sana wewe. Ukiachana na wewe kuwa mtendaji katika hii serikali yenu, si serikali kuu. Mimi pia mtendaji katika serikali yangu. Mimi. Umenielewa sijui? Sasa usinitishe. Na ndio maana uliongea sana. Wewe uliongea sana wewe. Nikasema leo nakujia mchana kweupe mamae, nije kukuonyesha kwamba mimi brigedia, fundi injinia. Sasa leo nataka tumenyane. Mimi wanaume watupu leo tumenyane.